Wa pili, kuna mambo Mungu atafanya, mengine yatakuwa, na ndio maana utakuwa ni mwezi utakaokumbukwa, hautasahaulika. Kama wana wa Israeli walivyotoka Misri wakaona wamecross, wameachiliwa na nani? Ni Farao amewaachilia. Mungu akawaambia siku hii iwe ya kukumbukwa kwenu. Haleluya! Mwezi huu uwe wa kukumbukwa kwenu, mwaka huu uwe wa kukumbukwa kwenu. Ndicho kitu Mungu ameniambia ndani ya mwezi huu wa pili, Mungu atafanya mambo ambayo yatasababisha mwezi wa pili uwe wa kukumbukwa kwako. Haleluya. Kuna watu wengine kama maisha yao yatakuwa kama amefufuka ndani ya mwezi wa pili. Mambo ambayo Mungu atafanya, atafanya mambo ambayo ni kama wengine wamefufuliwa, ni kama wengine wanawekwa on chart, wanawekwa mahali fulani. Bwana asifiwe. Mwezi wa pili kuna watu ambao majina yao yatakuwa topic mbinguni, yatakuwa topic, yatakuwa ni ajenda majina yao. Na Mungu wakati uko Mwanza, Mungu alisema ndani ya mwaka huu mambo ambayo Mungu atafanya, Gilgal itakuwa topic katika kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe. Itakuwa topic. Sasa nilidhani itakuja kuisemea huko, lakini itaanza mwezi huu wa pili. Kuna watu ambao majina yao yatakuwa ni ajenda mbinguni. Yaani kinachosemwa ni nani? Jina lako nani? Yaani utakuwa ni nitasema jina la mtu. Silisema, nilisema nini? Haleluya. Utakuwa nani? Jina lako litakuwa ajenda mbinguni. Utasemwa mbinguni. Na kawaida ukisema mbinguni lazima na duniani unafanya nini? Ukishasema mbinguni lazima na duniani unafanya nini? Unasema. Somebody sema amen. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo leo tutafanya kukata rufaa. Tutabadilisha maisha. Tutasema this is not my life, na haya ndio maisha natakiwa kuishi. Si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu Yesu alituponya magonjwa, lazima nitembee katika uzima kamilifu. Haleluya. Somebody sema amen. Somebody sema amen. Kama tuko pamoja sema amina. Walio